Kwa jina naitwa Jessica Choto, natokea chuo cha utangazaji na uandishi wa habari, Ujiji Broadcasting Academy, UBA. Nimefika Gombe kwa mara ya kwanza. Kwa kifupi nimefurahi sana na ni kitu ambacho sikuwahi kutegemea, sikuwahi kufikiria kama nitakuja kufika huku. Lakini nimeenjoy, nimeona wanyama, nimeona ndege, nimesikia sauti mbalimbali za ndege. Kuna sauti tulikuwa tunazisikia wakati tulikuwa tunatoka kule tulipopumzika. Yaani unasikia sauti mpaka unahisi kama vile sio sauti ya ndege. Mpaka tunauliza hizo sauti ni za nini? Kwa hiyo nimeenjoy, huku ni kuzuri, na enjoy kuona mawimbi ya maji. Sikuwahi kusafiri umbali mrefu kama nilivyosafiri safari hii, kukaa kwenye maji zaidi ya masaa matatu, mawili, manne. Ni kwa mara yangu ya kwanza. Mwanzo nilihisi ni ngumu kutokana na story ambazo tumezoea kuzisikia kwa watu wengine. Labda nilikuwa nahisi wakati nikiwa kwenye maji nitatapika, nitasikia kichefuchefu. Lakini nimeenjoy sana usafiri wa kwenye maji, nimeenjoy na natamani kurudi tena wakati mwingine. Nimeona mazingira jinsi yalivyo, nimeona vitu mbalimbali kama hivyo wanyama, unaona tunajifunza vitu vingi, tunajifunza sauti za sokwe, nyani wakiwa wanawasiliana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakufanya una enjoy na vinakufanya una refresh akili. Kwa hiyo huo utamaduni kwa upande wangu mimi ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu wangejaribu tu kutembelea hifadhi za taifa zilizoko hapa Tanzania, hususan hapa Kigoma, Gombe. Ni hifadhi nzuri na ukifika hapa hautajutia, utaenjoy kwa sababu mazingira ya hapa ni mazuri na rafiki. Wameorganize vizuri na tunawashukuru kwa ajili ya kila kitu na kwa ajili ya utaratibu wote waliouandaa mpaka sisi tumefika hapa. Kwa hiyo sina cha kuwashauri zaidi ya kuwashukuru. Neno langu kwa mkuu wa chuo cha Ujiji Broadcasting Academy, UBA, chuo changu, na ninachotaka kumwambia, nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi na namshukuru sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.